Yes, bana, once again, ladies and gentlemen, I'm back again on the air. Jina langu naitwa PresenterDax. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia una turn on notification ili tuwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kwenye akaunti yetu hii ya YouTube.
Ebana, is a beautiful time, beautiful moment, beautiful day. Nimerudi tena on air baada ya kuwa nime take a break kwa muda mrefu kidogo bila kufanya YouTube. So this time nime turn again on air. So stay tuned kwa mastori kibao ambayo yanahusu burudani. So moja stori kubwa ambayo siku hii ya leo inaanza nayo baada ya kutake break kwa zaidi ya miezi 7 bila kufanya YouTube ni story ambayo inamuhusu mtangazaji Diva the Boss kutokea masafa 88.9 mini Wasafi Media. Bana, 2 days ago Diva the Boss alifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari. Miongoni mwa maswali ambayo Diva the Boss aliulizwa ni kuhusu msanii wa Bongo Flava, Chief Executive Officer wa Crown Media. Hapa namzungumzia mtu mzima ALIKIBA. So Diva the Boss aliulizwa kwamba anampenda ALIKIBA na Diva akafunguka kwamba binafsi anamkubali sana mtu mzima official ALIKIBA. Kwanza ni mtu royal sana, ni pia miongoni mwa washikaji ambao ukiwa nao kwenye mahusiano wanakuwa na wivu, lakini pia wanajali. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vinamvuruga sana Diva the Boss kutoka kwa mtu mzima official ALIKIBA, anasema ni six pack ambazo Ali anazo. So Diva zile six pack za mtu mzima Kiba yeye anazizimia sana. Hayo ni maneno ambayo Diva the Boss alifunguka siku ya juzi. Lakini pia Diva the Boss amesisitiza kwamba mtu mzima official ALIKIBA amemtumia offer kujoin Crown Media. Kama unavyofahamu this time pale Crown Media usajili unaendelea. So baadhi ya watangazaji kutoka maeneo kadha wa kadha wamekuwa wakisajiliwa kwenye Crown Media. Na kama unavyojua mpaka this time vipindi official bado havijaanza kuruka hewani, lakini pia wamekuwa wakipandisha baadhi ya content kwenye akaunti zao za social network. So kwa upande wa radio vipindi lakini pia na TV bado havijaanza official. So Diva the Boss anaweka wazi ya kwamba yeye for this time alicheck offer ya Crown Media, lakini pia anaweka wazi ya kwamba still bado yupo Wasafi Media, ndio kwanza wanaanza. Haya ni maneno ambayo Diva the Boss ameyazungumza. Na akahojiwa tena, je, ikitokea ALIKIBA akahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi, je itakuweje? Diva the Boss akaweka wazi ya kwamba hawezi kuzungumzia hilo kwa sababu still bado yupo kwenye ndoa ya Shehe Abdulrazak na still bado hajapewa talaka yake. Na kama unavyofahamu this time Diva the Boss na mume wake wapo katika migogoro na hawako poa kabisa, na ndio maana Diva the Boss anaweza kumzungumzia mtu kama official ALIKIBA na kumsifia kinoma noma, ukizingatia still bado ni mke wa Shehe Abdulrazak. So hebu tumsikilize Diva the Boss alipokuwa akihojiwa kuhusu mtu mzima official ALIKIBA.
Zungumzia kidogo ni kuhusiana na ujio wa media ALIKIBA. Of course niliona interview yako. I was like, Diva nao anaweza kuongea hivi na nini, amenitafuta and stuff.
Mi nampenda ALIKIBA, nampenda ALIKIBA kama ninavyompenda Faisal, anaitwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Nampenda hivyo hivyo ALIKIBA. Yaani kuna watu nawapenda. Ali nampenda kila kitu.
ALIKIBA unampendaje?
Yaani I love Ali as a whole package. Na nampenda alivyoingia kwenye media. Tupate challenge pia inasaidia. Unajua ukuaji wa media ni kitu ambacho mimi binafsi nafurahia.
Wa media, yes.
Na hata ile swala la Mwijaku kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi I was very happy. Nimefurahia kwa sababu unajua it's all about business.
Yes,
Lazima wewe uangalie hela yako na maisha yako mbele. Sawa. Kwa hiyo mimi ninampongeza Mwijaku, alifanya great move.
Okay.
Lakini pale ni nyumbani, asisahau Clouds Media ni nyumbani, na kuwe na respect hata kwa kubishana na Masudi sio sahihi.
Yes.
He is our brother. We both tumekuwa wote tukimsikiliza Masudi. Kwa hiyo Nafikiri it is what it is.
Okay. Wewe maongezi yako na Ali kwenye unazungumza naye?
Ali mimi kuna vitu siwezi kusema nizungumza nao, vingine sijazungumza naye.
Maana ni maongezi ya kawaida tu, labda mnasalimiana na nini.
Sasa mimi yule nampenda.
Sasa sawa, unampenda, unawasiliana naye?
Hi Ali, hi, how are you? I'm good.
Mara ya mwisho kusalimiana ni lini?
Juzi.
Hebu nionyeshe kwa message.
Kwenye simu sasa, na I do that, I don't put the comments. Kwenye simu.
Na mlikuwa mnaongea nini?
Eh?
Mlikuwa mnaongea nini?
Kwenye, eh?
Mlikuwa mnaongea mbona Faisal makopa hivi? Nini kinaendelea na Faisal? Naomba nisomee hiyo message. My baby.
Usome message nini?
My baby?
Asa mimi si watu wengi tunaitana baby.
Ah no, yani the way ulivyomsave.
Even my best friend. Nimesave my Faisal. My Faisal.
Nakupenda. No way. No way, dude.
Sio kupenda hivyo.
Kuna kitu ambacho kiko ndani ndani ya Faisal.
No, not really, not really. Hamna kitu chochote. Mimi kama hivi unaona nasema nampenda Ali. You understand?
Hivi Ali ni for real kabisa.
Nampenda, lakini sio kwamba eti nampenda Ali kimapenzi na kufa na jamani, zamani kwa watu kwenye mapenzi kwa nampenda Ali.
Na ulishawahi kuwa kwenye mahusiano, si ndio?
Yeah, na nilikuwa nampenda kweli kutoka moyoni. Kwa nini nidanganye?
Sasa kwa nini mliachana?
Si basi ndo ule mzungu kipindi kile itakuwa kuniona, unakumbuka that moment?
Kwa hiyo uliachana na ALIKIBA kwa sababu ya mzungu?
Kwa sababu sikuwa naona the future yangu na Ali.
Yaani kwenye kutreat na kwaje kuhudumia.
He's nice. He's just a man. He's good in bed as well. He's a good kisser. He really cares. Anaweza kuletea ile breakfast in bed. Hata niliposikia kwamba sio anapiga wanawake, I was in shock.
Sure. Kwa sababu
Sijawahi kumuona Ali akiwa hivyo like walivyokuwa wanamzungumzia. Kwa mimi, to me he was lovely. Ni mtu ambaye anapenda kununa na kudekadeka na ni mtu ana wivu sana, lakini he's very very nice. He's really really nice. Yani mwanamke aliyokuwa naye sasa hivi ana enjoy.
unatamani okay, wewe ALIKIBA kwa mfano akisema urudiane naye inakuwaje?
Ananiambia turudiane Diva. Sasa unajua sasa hivi I'm still married kisheria.
Ah, no, ukaachana na Billy. Akasema unataka kurudia eh.
Tukiachana akini divorce. His man, he's hot. Ali is hot. Unajua na ma six pack yule akivua shati. Ish, man. Sasa hiyo ni kitu tofauti. That is something different.
Sasa wewe unataka kumsupport mtu ambaye unampenda.
Nampenda Diamond as well. Diamond roho yangu ule.
Lakini sasa wewe upendo wako na ALIKIBA inaonyesha wewe unampenda.
Diamond ni roho yangu. Diamond leo nimempost asubuhi. Amenifundisha working hard, respecting your brand, kuvalue as well, valuing your brand.
Okay. Okay, mimi na swali langu moja.
Amenifundisha vile vile.
Wewe unampenda Diamond kwa sababu ni boss wako, lakini ALIKIBA unampenda kima ile kutoka moyoni.
Kwa sababu tuliwahi kuwa naye, nampenda kwa sababu tuliwahi kuwa naye na nampenda as an artist. Lakini nampenda Diamond zaidi. Yani nampenda sana Diamond. Kwenye moyo wangu nampenda sana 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 Diamond. I swear hata nyumbani kwangu kuna picha yake.
Ah, sure. Okay.
Lakini sio kimapenzi. Yani nampenda Diamond and Diamond, yani man, he has my, just like the way umeniuliza mbona hapo maibu mtu kwa kuita nakupenda my baby whatever it is.
Yeah, like that, yeah, okay. Yeah, na Diamond mnaitana hivyo?
No. Namuita my boss.
Ah, my boss.
Na kama nataka vitu, kuna kitu sasa hivi kaniambia kuna gari ni wanataka CX-5 Mazda milioni almost 50 ile.
Anakuletea
Kaniambia this week tutamaliza hiyo issue yako na mambo mengine.
Master.
Na achaje kumpenda Diamond like Mazda CX-5 inauzwa milioni 50.
Oh.
Yes bana, kama alivyomsikiliza huyo ndo Diva the Boss, mtangazaji kutokea WhatsApp Media. Unaweza kuwa umemsikiliza ambavyo amezungumza kuhusu mtu mzima ALIKIBA, lakini pia ameweka wazi ya kwamba still mpaka this time anamkubali sana mtu mzima Diamond Platnumz, na mpaka picha yake ameiweka kwake kuashiria jinsi gani ambavyo anamkubali sana huyu mwamba. So una maoni gani kuhusu hichi ambacho Diva the Boss amezungumza kwa mtu mzima Official ALIKIBA? So achia maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section, na pia usisahau kunifollow kupitia kurasa zangu za social network kwa jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye, see you the next time.